Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Watukufu wa Islam, mabibi na mabwana, walimu wa madrasa, vijana, majaji, bora ya maamkizi ya Kiislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Hakika mtu akitafakari kwa upeo wa ndani kabisa anaona utulivu uliopatikana katika hadhara hii. Huu utulivu una ishara nyingi sana, ishara za kheri, ishara za mafanikio. Utulivu huu una faida nyingi katika jamii. Jamii itafaidika na utulivu huu uliopatikana hapa, kwa sababu sio utulivu wa hivi hivi tu. Mtume sallallahu anatuambia, majtamaa qaumun fi baiti min buyuti llah yatluna kitab Allah wa yatadarasunahu fima bainahum illa nazalat alayhim as-sakina wa ghashiyatuhum ar-rahma wa hafathum al-malaika. Hawakusanyiki watu katika nyumba na miongoni mwa majumba ya Mwenyezi Mungu Subhana, wakawa wanafundishana kitabu cha Mwenyezi Mungu na wanasoma kitabu cha Mwenyezi Mungu, isipokuwa watu hao huwa wanashukiwa na utulivu. Nazalat alaihim sakina, huwa unawashukia wao utulivu. Wa ghashiyatuhum rahma, na rehma za Mwenyezi Mungu huwa ziko pamoja wanao. Si hivyo tu, Mtume anasema wahafatuhumul malaika, na malaika wanakuwa wako pale katika hadhara ile. Utulivu huu una ishara hiyo, ndugu zanguni katika imani. Qur'ani imetuka na Qur'ani inasikika, inasomwa na inasomeka. Ndugu zanguni, sisi wote tunalalamika, tuna shida, ukata umekuwa mkubwa sana, hali imekuwa ngumu ya kimaisha, maisha yetu yamekuwa magumu. Huwa tunalaumu vitu kama hivi na kujilaumu saa nyingine, lakini kuna vitu vya kuvizingatia ndugu zanguni. Miongoni mwa masala ya msingi kabisa aliyotuambia Mwenyezi Mungu, kushikamana na Qur'ani. Ukiiacha Qur'ani, shida lazima itakutawala. Ukishikamana na Qur'ani, Mwenyezi Mungu atakufanyia nafasi, atakupa wepesi katika mambo yako, atakupa wepesi usiotarajia. Kuna aya tunaisoma siku zote, man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka, yule ambaye ataipa nyongo akaipa mgongo ukumbusho wa Mwenyezi Mungu, ambayo ndio hii Qur'ani, anasema Mwenyezi Mungu fa inna lahu ma'ishatan dhanka, atakuwa na maisha ya tabu. Hii maisha dhanka ni hapa hapa duniani. Sasa ndugu yangu, kama unaona saa nyingine ugumu katika maisha, riziki haziendi vizuri, kila mipango ukiipanga ikae vizuri, saa nyingine jitathmini wewe mwenyewe. Je, mimi katika Qur'ani niko vizuri? Watoto wangu nawalea katika mazingira yaliyokuwa yako mazuri katika Qur'ani? Nina mchango gani katika jamii yangu katika mambo ya Qur'ani? Kwa kufanya hivyo, unaweza wewe ukastukia unafungua milango ya kheri na baraka na mafanikio, ukapata wepesi katika majambo yako ambayo unayokwenda nayo. Na haya yamethibiti katika mambo mengi. Nimemsikiliza hapa shekhe wangu aliyekuja, ametoa kisa kizuri kabisa cha moja wa mabwana wakubwa ambao waliotangulia, tabia zake zilikuwa ovyo na mbovu, lakini baada ya kusikia neno moja tu alibadilika, Na akabadilika moja kwa moja kabisa. Mpaka sasa hivi huyu bwana ukimtaja katika wanawachuoni maabidi kweli kweli wa zama hizo, anatajwa katika vitabu vya kihistoria. Mimi na wewe tuko vipi ndugu zangu? Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Haya matatizo tuliyokuwa nayo hayawezi kubadilika mpaka sisi tukubali kubadilika, na hakuna mabadiliko yaliyokuwa yako mazuri kama mabadiliko ya kuelekea malezi kwa kutumia Qur'ani tukufu. Ndugu zanguni, kuna msemo unaosemwa labda kina Sheikh Kapolo ndio waasisi. Sisi sio waasisi wa jambo hili. Hatuwezi kuwa waasisi. Sisi si waasisi, wala fadhila ya uasisi hatuna. Sisi tumekuja wadogo na tumeyakuta haya mambo yameshakolea, yapo na mashehe walikuwepo wakiwa wanayafundisha, wanatuelekeza katika majambo haya. Sisi ni kama tumeongeza ongeza nguvu tu pale. Sasa tuwezi kuwa sisi waasisi. Muasisi ni yule mtu anayeanzisha kitu kilichokuwa kipo. Qur'ani katika nchi hii inasomwa kwa ufasaha wa hali ya juu kabisa. Wako mashehe wetu wakubwa wakubwa waliopita katika nchi hii na wengine bado wapo, maustadhi wetu wameifanya kazi kwa ufasaha mkubwa. Sisi hatuwezi kuwa waasisi katika swala hili. Tuna kijimchango kidogo tu tulichokifanya katika kulisukuma ili jambo liweze kuendelea katika sura yake ambayo ilikuwa iko nzuri sana.